Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah habibina wa maulana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Ahibba linnasi, wapendelee watu wengine. Katika maneno haya ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufundisha moyo wa upendo wa kweli kwa watu wote, si kwa familia yako tu au kwa marafiki zako tu. Maana yake si kupenda kwa maneno, isipokuwa ni kutamani kwa watu wengine wapate mema, ni kutamani kwa watu wengine wapate mafanikio, ni kutamani kwa watu wengine wapate usalama, heshima na kheri kama unavyojitakia wewe mwenyewe. Muislamu wa kweli hana chuki, Muislamu wa kweli hana husda, Muislamu wa kweli hana fitna, Muislamu wa kweli hatamani wengine waanguke. Muislamu wa kweli anafurahia kuona wengine wakifanikiwa kama anavyofurahia mafanikio yake yeye mwenyewe. Ndipo pale utakapomuona jirani yako amefanikiwa kibiashara, usimie moyoni, isipokuwa ni kufurahia na umuombee kheri. Hapo ndipo upendo wa kweli unapopatikana. Ma tuhibbu linafsika, penda watu wapate kile unachopenda wewe mwenyewe kipate. Hapa tunaona kila mtu anapenda heshima, riziki, afya njema, utulivu na amani, elimu nzuri na mafanikio ya maisha kwa ujumla. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, hayo yote unayotaka atokee kwako, yatake pia atokee kwa wengine. Hii ndiyo mizani ya uadilifu wa moyo. Ukiwa haupendi kudhalilishwa, basi usidhalilishe wengine. Ukiwa haupendi kusema vibaya, basi usiseme vibaya kuhusu wengine. Ukiwa unapenda kusaidiwa wakati wa shida, basi wasaidie wengine wanapopatwa na shida. Zama tulizonazo, watu wamekabiliwa na janga la maradhi ya moyo, ukianzia na wivu, kiburi, husda na chuki za siri. Mtu anaweza kutabasamu mbele yako, lakini anaumia moyoni kwa mafanikio yako. Hali hii ni mbaya na ni hatari katika moyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha usafi wa moyo ni sehemu ya mafanikio ya duniani na akhera. Ukiona unachukia mafanikio ya wengine, ujue tatizo sio la hao unaochukia mafanikio yao. Tatizo lipo moyoni mwako. Usitamani kuanguka kwa wengine ili wewe usimame. Huo si ushindi, huo ni ugonjwa wa moyo. Furahia mafanikio ya wenzako, kwani riziki yao haipunguzi riziki yako. Mbingu hazifungwi kwa sababu ya mafanikio ya mwingine. Mtu anaweza kupata pepo kwa sababu tu ya moyo safi kuliko ibada nyingi zinazotoka kwenye moyo mchafu. Penda mafanikio ya wenzako kama unavyopenda mafanikio yako. Huo ndio utamu wa imani.